Maafisa wa polisi wamenasa mmea ya bangi inayogharimu takriban shilingi milioni 5 ndani ya msitu wa Aberdares. Bangi hiyo ilikuwa imepandwa kwenye shamba la nusu eka. Aliwalazimu wanahabari kutembea mwendo mrefu wakiandamana na maafisa hao kufika katika shamba hilo. Carol Nderi na taarifa zaidi.
Baada ya kuarifiwa kuwa bangi ilikuwa imepatikana ndani ya msitu wa Aberdare, tulifunganya virago na kuambatana na maafisa wa polisi wa utawala na wale wa msitu wa KFS.
Njia ni gani?
Na tumekuwa tukitembea kwa takriban saa 2 hivi hapa ndani katika msitu wa Aberdare kutafuta kipande hiki cha ardhi kilichopandwa bangi. Ekari nusu ya bangi tulioarifiwa kuwa inagharimu takriban shilingi milioni 5.
Area hii sasa ndio mara yetu ya tatu kupata bangi.
Kusema ukweli, hata ukienda hapa Berefu uangalie vijana hawasomi kwa sababu ya hii bangi.
Maafisa hao walikuwa na kibarua kigumu cha kukatakata mmea huo haramu kabla ya kuteketeza moto ili majani yasisalie mle na kuwavutia baadhi ya wenyeji wanaoweza kurejea kuchukua mabaki. Wenyeji wanalalamika kuwa mshukiwa mkuu huachiliwa kila anapokamatwa na lazima hatua ichukuliwe.
Juzi kama wiki 2 alikuwa ameshikwa tena upande wa Filisha kama alikuwa ameiba ng'ombe. Na mimi nikasema apelekwe huko Kiawara Police Station. Alipopelekwa Kiawara Police Station, vile alitoka hapo sijajua.
Mshukiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu ijayo. Carol Nderi, KTN, katika msitu wa Aberdare.